Katibu kama unavyojua ndo mtendaji mkuu wa masuala yote yanayoendelea, yani yanaratibiwa kutoka kwake, basi yeye anajua namna ya kugawanya. Katibu, tuambie ninyi kama viongozi mmeandaa kipi hasa kwa mashabiki wa timu ya Yanga kwa mkoa wa Mbeya?
Kwa jina anaitwa Rajabu Mrisho, katibu wa Yanga tawi la Mwanjelwa. Sisi tumeandaa, kwanza tunashukuru viongozi wetu wa kitaifa kutuletea kupokea kombe katika mkoa wetu wa Mbeya. Hapo wametuheshimisha sana na wametupa thamani kubwa sana, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na kama Mbeya ndo kama unavyoona majukwaa yanaandaliwa, kuna msafara mkubwa ambao tumefunga jiji, wiki yote ni wiki ya Yanga kwa mkoa wa Mbeya. Kuanzia leo mpaka Jumamosi ni heka heka mjini kwa ajili ya mapokezi ya Yanga. Hivyo toka na msafara mkubwa hadi uwanjani, tukirudi uwanjani ni hemwa hemwa tu kila sehemu, kula, kunywa na burudani zinaendelea.
E bana, kula kunywa, hiyo ni kauli ya katibu ambaye ndio mratibu wa masuala yote yanayojiri katika shughuli hii ya Yanga kuja kucheza hapa, lakini pia kupewa kombe lao. Nasikia kelele zinaendelea nje, ina maana hamasa inafanyika. Ni jitihada zipi ambazo mnazifanya kukusanya mashabiki, kuwaweka sehemu moja na kwenda kupokea timu yao?
Hizo masa unasikia nje hayo mawe, unasikia matarumbeta hayo nje, hiyo ni keka na mipango tuliyojipanga. Kwa hiyo keka ni kubwa na vibe kubwa sana hapa. Kwa hiyo mambo yako mwelele mwelele yani.
Katibu, mbona kama vile mnawakomoa wapinzani hivi? Yaani mapokezi yenu ya kombe yamekuwa ni ya kustaajabisha kidogo kwa ekaeka, maana mnanitisha, mnaniambia kuna gari takriban 50, watu zaidi ya 3000 wanakwenda kuwapokea.
Zaidi ya gari 50, kwa sababu msafara ukianzia hapa tunafunga paka tunafika Mbalizi bado msafara haujaisha. Kwa hiyo tumepania kwa kweli, kwanza nina furaha kama hii kwa kweli Mbeya haijawahi kutokea. Nataka tuache story sehemu nyingine, kwa sababu tu hapa wenzetu wanaokwenda Arusha wao wajifunze wafanye zaidi kuliko sisi.
Katibu, ulijisikia vipi kwa mara ya kwanza ambapo taarifa rasmi ilitoka kwamba kombe litakwenda kukabidhiwa Mbeya?
Binafsi nilifurahi sana, nilifurahi sana pale pale tukaitana wa haraka haraka kuja kupanga mipango kwa kufanya hili swala linalotokea hapa.
Yaani mara baada ya kupata taarifa mkasema atusubiri, mipango lazima ianze kuwekwa sasa hivi.
Ni hapa yani tupata taarifa tupapo tukawasiliana na makao makuu, walipotuthibitishia ndio mambo kama unavyoona hivi.
Mbeya inajulikana kama Green City, lakini Yanga pia ni ya kijani na manjano kama ulivyovaa mzee. Unatuma salamu zipi kwa mpinzani?
Mimi kwanza hatoki. Hiyo kesho kutwa na prison hapa hatoki. Sisi tunampiga mtu alafu hao hawatoki.
Yaani mzee, kwamba nyie mnafumua mtu, ila yeye anakutana na ngoma nzito.
Tunafumua mtu alafu yeye hatoki. Anakutana na prison hatoki.
Lakini ameanza mwendo wa 3-3 kama vile unavyoona mwendo wa 3-3, yani Matola anataka kudhihirisha kwamba kitu ni noma zaidi.
Mbeya tupo. Mbeya tupo. Angalia msafara unavyokuja ile. Mbeya tupo na hapa ni Mbeya. Hiyo watu anapiga Dar es Salaam sio Mbeya. Hapa hatoki.
E bana, mtazamaji wa Ayoma, mpaka hivi sasa nazungumza hapa na katibu wa tawi, magari takriban 4 yameshakwisha kuwasili. Hii hamasa inafanywa na nani hasa, na viongozi au ni kwamba ni matokeo ambayo timu imepata basi inaamsha hisia za mashabiki kufanya wanaofanya hivi sasa?
Hii ni mipango ya makao makuu, uongozi wa Yanga makao makuu wamewasiliana sisi viongozi wa Mbeya, tumeratibu kwa pamoja kwa ushirikiano kama majukwaa mengi yametoka Dar es Salaam.
Wape salamu, wape salamu. Unawapa salamu gani?
Mimi na salamu kwamba waendelee kuwa na maumivu miaka 5. Wataendelea kuwa na maumivu miaka 5, lazima waumie.
Kwamba wanalisubiri kombe kwa miaka 5.
Miaka 5.
Lakini wao pia wamesema kwamba wana usajili ambao wameufanya kwamba hapa wamewapisha tu kwa mwaka mmoja, mfutefute machozi alafu wenyewe watarudi kukaa kwenye kiti.
Hatubahatishi, tumejipanga. Na kwamba hatubahatishi, tumejipanga miaka 5.
Hawachomoki.
Akawachomoa hawachomoki.
Hapa Aziz Ki, hapa Mayele.
Angalia usajili wetu. Angalia usajili wetu huko Bernard Morrison, utatokaje?
Morrison, lakini bado hamjachukua
Mimi ndo nakwambia sasa hilo.
kwamba za ndani kabisa unaniibia kwamba hizo sio za ndani.
Hapana, hapana. Sio za ndaila nakwambia yeye.
Kwamba lazima atue pale.
Tuna mipango hiyo.
Saido kapisha, Morrison anaingia.
Tuna mipango hiyo.
Makambo kaondoka, Aziz Ki kashuka.
Aziz Ki kaingia ndani. Sio mchezo hiyo.
Mambo ni mazito Yanga.
Mambo ni mazito. Miaka 5.
Watu wajipange, wasome haya.
Watu wajipange.
E bana, huyu ni katibu wa tawi la mkoa Mbeya. Anasema wasubiri miaka 5. Miaka 5 wasubiri, wenyewe wataendelea kutetema. Huku Mayele akiwepo katika safu ya first 11, lakini Aziz Ki akisubiri benchi. Huku Kambole pia naye akifanya maajabu yake.
Mwasibu wangu njoo bwana.
Anadai kwamba Bernard BM3 Morrison na yeye atakuwepo kustajabisha kwamba mazito.
Mwasibu wangu kamaliza kikao.
Ya Yanga sasa yanahamia katika upande wa klabu bingwa.